Kwingineko tunaarifiwa kwamba wakazi wa kijiji cha Seka kaunti ya Homa Bay sasa wanalalama kuhusu ongezeko la mbung'o katika eneo hilo. Wakazi hao wanalazimika kushona mitego maalum kunasa wadudu hao wanaosababisha vifo vya mifugo. Aidha, wameeleza hofu ya kurejea kwa ugonjwa wa malale iwapo wadudu hao hawataangamizwa.
Katika kijiji cha Seka, eneo la Lambwe, kaunti ya Homa Bay, wakazi wameleta mifugo wao kupata dawa. Hii imekuwa desturi hapa baada ya wadudu aina ya mbung'o kuongezeka maradufu katika muda wa miaka 3 iliyopita na kusababisha hasara kwa wakulima na wafugaji hapa.
River ambayo inakimbilia mpaka pale msituni. Kufika pale msituni zinatoa zile mbungu zikipanda nayo milima, zinakuja kwetu mijini. Sasa zinaua mbuzi, zinaua ng'ombe, zinaua punda, hatuna vile tunaweza kulima.
Wakazi hao sasa wanashona mitego hii maalum ili kuwanasa wadudu hao. Mtego huu hutumia kitambaa kilichotiwa karatasi ya plastiki ambayo hunyunyuziwa mkojo wa ng'ombe ili kuwavutia wadudu hao. Licha ya juhudi zao za mchwa, idadi ya wadudu hao bado inaongezeka.
Hii forest inatudhulumu sana kwa wanyama kwa sababu inaleta mbungu mingi na hatuwezi kuingia kuweka targets zetu hapo ndani, hatuwezi kuingia tukafagilia ndani ili iwe safi, ili mbungu isiwe hapo ndani.
The amount we require is so much, which is actually beyond the scope of the county. That's why we are seeking for the national support as well as the development partner support.
Vilevile, serikali ya kaunti imeimarisha utafiti wao na kutoa mafunzo kwa wakazi kuhusu mbinu bora za kujikinga dhidi ya kuumwa na mbung'o ambao husababisha ugonjwa wa malale kwa wanadamu.
Yeah, we are working closely with KEMRI and other institutions, and we have a channel for communicating such incidences. Yes, so as a county, I'm saying we are on alert for any kind of emergency, and we will tackle it as it comes.
Hadi sasa ni mataifa 8 pekee barani Afrika ambayo yamepiga buti ugonjwa wa sleeping sickness au malale, huku watafiti wakibuni dawa za kutibu ugonjwa huo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.